Wamechukua fedha za halmashauri, mmoja kawekewa milioni 103, mmoja milioni 65, mtumishi wa umma.
Mwingine milioni 65 kabisa.
Wanafanya hii halmashauri ni shamba la bibi, alafu wanataka mbunge achekecheke tu. Wewe utakuwa mbunge wa namna gani?
Haiwezekani.
Mimi sipiti njia hapa, ndo nimefika. Kwa hiyo kama nimefika, nitahangaika nao wapita njia mpaka tujue mwisho wake ni wapi.
Safi sana, ondoke.
Na madiwani lazima mnisaidie.
Asante mheshimiwa, tuko pamoja,
Of course mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kwenye haki, mtu akiamua kuniunga mkono nitakwenda nayo, akiniacha nitakwenda mwenyewe, kwa sababu haki haijawahi kushindwa.
Tuko pamoja mheshimiwa.
Sheria za manunuzi zinasema kabisa, mtumishi hata kama unapewa interest kwenye akaunti yako haitakiwi kuingiziwa zaidi ya milioni 10.
Kabisa.
Wewe unamuingizia mtu mmoja milioni 103.
Haiwezekani,
Alafu tukienda kwenye shule zetu, madarasa yetu vumbi tupu.
na madawati.
Nenda kwenye shule za msingi, kuna madarasa mengine hayana sakafu. Nenda kwenye shule zetu kule, mvua zikinyesha mazingira sio mazuri. Alafu watu wanakaa wanakula kula hela tu hapa, alafu wanataka mbunge aungane nao. Nataka niwaambie toka mwanzoni, tukikubaliana siku mkiona tumeungana, huu msitu utaisha. Acha nihangaike nao, mimi nilinde msitu wetu. Na hapa nimesema rasharasha tu, lakini ninakwenda bungeni, ninakwenda kuweka data zote, kwa sababu najua kila aliyekula hela na akaunti yake aliyowekewa. Maana mimi katika kitu sijui ni majungu.